Naamini una uwezo wa kuamka, kuanza kuwaza makubwa na kuwa bilionea. Watu ambao unaoona wamebadili maisha yao hapa duniani wakawa na maisha ya tofauti, na wao ni viumbe wanadamu kama wewe. Fursa kwenye maisha ni kitu ambacho hautakiwi kukionea haya. Kwa sababu gani? Una muda mchache sana wa kuishi hapa duniani, na kadri unavyozidi kuchelewa kuchukua hatua, watu wengi watazidi kufanikiwa huku wewe ukizidi kukata tamaa. Sasa kwenye kitabu changu kinaitwa Jiwekeze Kupitia Fursa, Amka, Waza Makubwa, Kuwa Bilionea, tulijaribu kuonesha kwamba ni mambo gani unahitaji ili uweze kubadilika na kuwa mtu bora. Tukaona kitu kikubwa ambacho unakihitaji kwenye maisha ili uweze kupiga hatua na kuwa mtu wa thamani ni kuangalia ni matatizo gani yanayoikumba jamii yako, mazingira unayoyaishi, hali ulionayo au hali za watu walizonazo. Wewe unaweza uwe na mchango gani kutatua tatizo mojawapo. Najua duniani kuna matatizo mengi. Ulikuwepo matatizo ya usafiri, yalikuwepo matatizo mbalimbali, kuna watu wamejaribu kuyatatua. Sasa wewe lazima ujifanyie tathmini. Je, mpaka leo umetatua tatizo gani hapa duniani ambalo litakutengenezea pesa kila siku iwe inaingia kwenye maisha yako? Nataka nikwambie hivi kwamba pesa huwa haifatwi, hailazimishwi kutafutwa. Pesa huwa inavutia, inavutiwa. Na ili uvutie pesa lazima uoneshe thamani au utatue tatizo. Sasa leo tumejaribu kueleza matatizo aina 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ambayo pia kwa muda huu una uwezo wa kuanza kuyatumia na ukaangalia, je, kwenye kila aina ya tatizo hili kuna fursa gani nianze kuitumia? Kwa sababu usipokuwa makini unaweza ushangae unakuwa kama babu, kama bibi, kama shangazi, kama mjomba ambao mpaka leo wanakuja kuzeeka wanajutia maisha yao ya ujana kuto take risk, kutochukua hatari. Nataka nikwambie hivi, leo ukiamua kuchukua hatari kwenye maisha na kuamua ku take a big risk in your life, maisha yako baadaye yataanza kupata furaha. Sasa tuangalie matatizo. Kuna tatizo la njaa. Hebu piga picha, fanya tathmini kwenye maisha unayoyaishi, mazingira uliyoko. Angalia tatizo la njaa, unaweza uje na idea gani ili uweze kufanya jambo la tofauti. Kuna watu wameanzisha mahoteli, kuna watu wameanzisha hoteli za kutembea, kuna watu wanafanya delivery. Wewe umekuja na kitu gani? Lakini pia angalia fursa ya maradhi, watu wanaumwa kila wakati. Unaweza utumie njia gani ya kuweza hata kutengeneza tiba asilia ambayo inaweza imake a impact. Kuna magonjwa mengi, unaweza udili na ugonjwa mmoja au magonjwa mawili au matatu au tatizo fulani kwenye afya, kama ni fitness, masuala ya mazoezi, masuala ya nini, unakuja na idea. Kuna tatizo la usafiri. Usafiri wewe unao uwezo wa kuja na kitu gani? Angalia ishu ya uchafu wa mazingira, unaweza kuja na idea gani ambayo itakutengenezea mabilioni ya pesa kutatua tatizo la uchafu wa mazingira. Kuna tatizo la makazi, watu wanahangaika makazi ya kuishi, makazi kupatikana kirahisi. Wengine kuna nyumba lakini wengine wanakosa hata nyumba za kuishi, au wengine muda mwingine wanakosa waishi sehemu gani. Unaweza uact kama dalali lakini ambayo umesha advance, unatengeneza platform. Lakini pia hapo hapo una uwezo wa kujenga nyumba za makazi ya bei rahisi. Kwa mfano nikichukulia mfano, kuna Mkenya mmoja yeye ameweza kujenga nyumba za kutumia makontena ya magari, makazi ya kudumu, watu yanakuwa ni ya bei rahisi, yanakidhi mahitaji ya watu. Lakini kuna tatizo la makazi, hilo tumeshalizungumzia. Kuna tatizo la ukosefu wa ajira. Wewe unaweza utengeneze mazingira gani utengeneze ajira? Unaweza uanzishe biashara, ufanye kitu, waajiri watu au wa connect watu na waajiri, yani waajiri na waajiriwa. Kuna kwa mfano, kuna Nigeria, kuna platform inaitwa Job Search. Yani ni platform ya kutafuta ajira, kwamba ina connect mhitaji ajira na mtafuta ajira. Lakini pia kuna tatizo katika elimu. Kwenye nyanja ya elimu, wewe unaenda na tatizo na suluhu gani? Kwa mfano, elimu ya sasa Inadili kuandaa watu kukalili, inadili kuandaa watu wasome masomo yaliyokwisha pitwa na wakati, ambayo muda mwingine hayakutengenezi kuwa mtu mkuu, kuijua pesa, kuijua mafanikio, kuingia kwenye ulimwengu halisi wa vitendo. Sasa wewe unakuja na ishu gani? Unaweza kufundisha online, una uwezo wa kuanzisha system ya elimu fulani ambayo itaweza kuwabadilisha watu kutoka kwenye mawazo hasi kuingia kwenye mawazo chanya na kuweza kugundua fursa hapa duniani. Nataka nikwambie hivi kwamba maisha yako yote, mafanikio unayoyatafuta yamejificha kwenye matatizo yanayokuzingira. Wewe umetumia fursa gani kwenye maisha? Umetumia matatizo gani kwenye maisha ili ujitengenezee pesa? Nataka nikwambie hivi, una uwezo wa kuwa bilionea, ila ulikuwa umechelewa. Sasa tafuta kitu kinachoathiri watu wengi upate pesa nyingi. Ndio maana watu wanasema, au kuna msemo unasema hivi kwamba ili upate pesa ya mtaa, tatua matatizo ya kimtaa. Ili upate pesa ya kimkoa, tatua matatizo ya kimkoa. Kama unataka pesa ya kitaifa, tatua matatizo ya kitaifa. Lakini kama unataka pesa ya kimataifa, tatua matatizo ya kidunia. Leo umebadilika. Leo amua kuchukua fursa kwenye maisha. Muda wako ni mchache wa kuishi hapa duniani. Asante sana. Be a shining star. Thank you.